Mtazamaji wa Bwigane TV kutoka Mwananyamala jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza, hii leo tuko na mchambuzi wa masuala ya soka Danya Junior Cambiaso, tukizungumzia mawili matatu kuhusu timu ya Taifa Stars ambayo inatazamiwa kushuka dimbani na Ethiopia katika dimba la Stade de Marie pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaka tiketi ya kucheza michuano ya AFCON 2025 itakayofanyika pale nchini Morocco. Danya Junior, habari yako?
Ndio sana. Na mimi niko vizuri.
Salama kwema?
Ah, Mungu ni mwema. Bwigane mpo vizuri bwana.
Tunamshukuru Mungu.
Kutoka Mwananyamala mpaka Mwanza.
Mpaka Mwanza kilomita zaidi ya 1000.
Safari sio ndogo. Sio mchezo bana.
Danya Junior, timu ya taifa tumeona mwalimu kaimu kocha mkuu Hemed Morocco na wasaidizi wake Juma Ramadhan Mgunda na Jamhuri Kihwelo wameita kikosi. Pengine wewe kwa maoni yako kama mchambuzi wa masuala ya soka, unakionaje kikosi cha timu ya Taifa Stars?
Kikosi kizuri sana. Kikosi kizuri sana. Kimezingatia maeneo mengi ya msingi. Nikizungumza maeneo mengi ya msingi ni kwamba kimezingatia experience wise, kimezingatia mwendelezo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi ya kuitwa kwenye national team na wanacheza wapo. Kikosi pia kimezingatia quality, kimezingatia form, kimezingatia maeneo yote. Naweza nikasema ndio maana nimesema ni kikosi ambacho ni kizuri baina ya, yani ukiangalia hata balance ya kikosi ipo sehemu kubwa sana. Ndio maana hujasikia kelele nyingi, fulani kaachwa, mbona fulani imekuwa hivi, kwa sababu ya mahitaji ambayo ya mahitaji ya mchezo na aina ya watu walioitwa pale. Nafikiri wamesababisha kutokuwa na kelele nyingi. Nafikiri kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kumekuwa hakuna kelele nyingi kuhusiana na namna ya kikosi kilivyoitwa kwenye national team this time around. Mwalimu Hemed Morocco nafikiri amechanga karata zake vyema za namna ya kuita kikosi. Kilichobaki sasa ni tunaendaje Stade de Metz pale Congo, Kinshasa itakuwa hiyo mechi inapigwa tarehe 16. Tunakwendaje pale kupata alama tatu against Ethiopia? Walikuja Taifa hapo, nakumbuka mechi ya kwanza kabisa tulisuluhu nao, na wale kimsingi ndio wanatufanya mpaka sasa hivi hatujakaa kwa utulivu, kwa sababu zile alama mbili tulizoangusha tungekuwa nazo sasa hivi tungekuwa kwenye mazingira ambayo tunahitaji kushinda kwenye mechi moja tu. Unashinda mechi moja unajipatia uhakika wako wa kuweza kuqualify kwenye michuano ya AFCON. Lakini kama tuta drop alama zingine zozote zile kwenye mechi ambayo inakuja, na wakati huo Guinea akamfunga Congo, kwa sababu Guinea ana Congo anamfuata Guinea. Kama Guinea anashinda Guinea, afu sisi tumedrop points, Guinea atakuwa ametupiga gap sana. Na mechi ya mwisho sisi tunacheza na Guinea Taifa, inaweza ikawa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo sisi ili tujitengenezee mazingira mazuri ni kuchukua alama tatu against Ethiopia. Mechi yetu ya Guinea ambayo itafanyika Taifa tarehe 19 iwe ni fainali yetu sisi ambayo itatupeleka kwenye michuano ya AFCON. Lakini kama tutaacha alama Stade de Metz pale Kinshasa Congo, safari yetu ya AFCON inaweza ikawa ngumu sana, kwa sababu mechi ya mwisho itatuhitaji tutumie nguvu kubwa sana pengine ili tuweze kuqualify. Itategemea pia na matokeo ya Guinea versus Congo ambayo pia ndio mechi inafuata. Congo wanacheza na atamfuata Guinea. Baada ya hapo sisi ndio tunakuja kumaliza na Guinea. Kwa hiyo binafsi yangu nafikiri kikosi kimeitwa kime balance vizuri, mimi kimenifurahisha. Kazi iliyobaki sasa nyingine ni kwenda Congo na kuhakikisha tunamfunga Ethiopia. Haiwezi kuwa mechi rahisi kabisa, haiwezi kuwa mechi rahisi kabisa, lakini bahati nzuri Stars bwana wakiwa wanacheza away, kuna namna wamekuwa hawapati tabu kubwa sana. Ukiangalia hasa miaka hivi karibuni, mechi za away nyingi tumekuwa tunafanikiwa, tunapata alama, tunatoa sare au tunashinda. Kwa hiyo imani yangu pia inaniambia hata hii mechi inayokuja against Ethiopia, bahati nzuri nao pia kule sio kwao, na wao tu wameipeleka mechi Kongo, wao kwao ni Addis huko. Ingekuwa labda wako kwao, pengine tulikuwa tunazungumza mambo mengine, labda na wao wangekuwa wanahitaji sana hii mechi, kwa sababu ukiangalia kimahesabu Ethiopia mahesabu yake yako mbali mno na kuqualify, tofauti na sisi pamoja na Guinea. Kwa hiyo mechi kupelekwa Kongo, hiyo inaweza kusema ni neutral venue, sisi hata wao Ethiopia pale sio kwao, kama Ivory Coast tu.
Kama Ivory Coast.
Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri Stars wanapaswa kujua hiyo ndio itatupa ngazi ama nafasi rahisi mno ya sisi kwenda kwenye michuano ya AFCON. Kama tutaondoka na alama tatu pale Kongo, mechi ya tarehe 19 hapa nafikiri haiwezi kuwa ngumu sana, kwa sababu ndio itakuwa fainali yetu na ndio itakuwa ni mechi ambayo itakuwa inatupa sisi nafasi ya kuweza kuelekea kwenye michuano ya AFCON, lakini tu kama tutapata alama tatu pale Kongo.
Achilia mbali mchezo uliopita wa Ethiopia na Taifa na Stars pale Benjamin Mkapa. Hivi sasa mara baada, yani kwenye kikosi kilichopita na tukapata matokeo yale, kuna nyota hawakuwepo na sasa kuna nyota wameitwa katika timu ya taifa. Pengine kwa mantiki hii tunaweza kuihakikishia Stars kwamba kwa kuwa kuna baadhi ya nyota wao tegemezi wameitwa timu ya taifa.
Oh, no, yani ukiwa na nyota wako wote, of course ni nzuri kuwa na squad ambayo imesheheni nyota wote, lakini sio guarantee kwenye football kwamba ndio utashinda. Yaani unaweza ukawa na nyota wako wote na bado mkafungwa, si umeshaelewa? Ila ni nzuri kuwa nao wote, yani inatupa picha ya kwamba hii sasa ndio national team yetu. Hawa ni wachezaji ambao wako sasa hivi kwenye ubora kubwa, wanastahili kuwepo pale ambapo wapo. Kwa binafsi yangu mimi naamini kuwa na nyota wote ni jambo la kwanza, lakini kushinda mchezo pia ni jambo lingine hilo kwenye football, kwa sababu tumeshawahi kushuhudia timu nyingi zina nyota wakubwa tu na bado hawawezi kufanya vizuri au wanafungwa. England ni mfano mzuri nafikiri. Kuna vizazi na vizazi vimekuwa vinajirudia, wana nyota wazuri, lakini inapokuja swala la tournament, wawe mabingwa wanakuwa wanakwama sana. Kwa hata sisi ni kweli tumeitwa kina Msuva karejea kwenye squad, Aishi karejea kwenye squad, Kapombe amerejea kwenye squad, Stroke na Idi Nado amerejea kwenye squad, lakini hiyo sio garantia ya kwenda kushinda labda kirahisi sisi kwenye mechi ambazo zinafuatia, ila ni nzuri kuwa na nyota wako wote kwenye squad kwa sababu inatoa picha pia nzuri. Yani ndio maana nimekwambia mwanzo, hii ni squad ambayo nafikiri kwa mara ya kwanza imeitwa hakuna kelele, kwa sababu kila mtu anaona kabisa yes, hao watu ambao wameitwa hapa wanastahili kuweza kuwepo kwenye national team. Wanabaki sasa, inabakia swala la wao tu kwenda kuipambania bendera ya taifa. Wanakwendaje kuvaa uzalendo ili kuhakikisha kwamba watu zaidi ya milioni 60 ambao wamewaagiza wanawapa furaha, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunahitaji mno hii tournament ya 2025. Kwa sababu gani? Hii ndio itatuandaa vizuri pia kwenye tournament ambayo tutakuja kuandaa ya 2027. Kama tunakosa hii tournament ya 2025, sijui tunakwendaje kwenye tournament ya 2027, lakini tukiipata hii itakuwa ni step nzuri mno kuelekea kwenye tournament ya 2027. Itatupa picha pia tunakwendaje kuchallenge kwenye tournament ya 2027. Kwa hiyo binafsi yangu naamini nyota walioitwa wamepewa thamani kubwa ya kuwakilisha nchi. Kwa hiyo inabaki jukumu kwa kwao pamoja na benchi la ufundi na sisi ambao tuko nyuma kusupport kile ambacho timu ya taifa inahitaji ili mwisho wa siku waweze kufanya vizuri kwenye hizi mechi mbili zilizobaki na mwisho wa siku timu iweze kushiriki kwenye michuano ya Afrika.
Na tukiachilia mbali sasa Stars, tumejizungumzia sisi kama Stars, ukanda wa CECAFA ukiwa ni ukanda huu wa Afrika Mashariki, tukizungumza hivi, pengine unaziona wapi timu zetu za ukanda huu wa CECAFA kwenye michuano hii ya mataifa ya Afrika?
Yeah. Ukanda wa CECAFA bado kiukweli changamoto ni kubwa, na timu mpaka sasa hivi ambao unaona ni nafasi nzuri Uganda. Uganda kama wanapata matokeo kwenye mechi inayokuja wana qualify. Uganda wana nafasi nzuri mno ya kuqualify. Sisi kama tunampita Ethiopia, sisi na Ethiopia unajua ni ukanda mmoja, wote ni Afrika ya Mashariki. Kama tunampita Ethiopia pia na sisi tunajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuqualify. Timu zingine zimekuwa na mazingira magumu, sio Kenya, sio Burundi, Rwanda, nafasi zao zimekuwa ni finyu sana. Ukanda wa Afrika Mashariki kwenye football ya Afrika bado kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Yaani game ya Afrika Mashariki bado haijaonyesha ushindani wa moja kwa moja. Hata sisi kama tuna qualify Uganda, unaweza kukuta tumechallenge, tumeishia labda hatua ya 16 bora au robo finali. Lakini kuona tume step mpaka labda hatua ya nusu finali bado, yani bado tuna safari ndefu sana ukanda wa Afrika Mashariki kuweza kuchallenge moja kwa moja kwenye tournament za Afrika, iwe ni CHAN, iwe ni michuano ya AFCON, iwe ni qualifications za World Cup, bado tumekuwa tuna changamoto hiyo. Kwa hiyo ndio maana unapata picha hapa hata nafasi zetu kwenye qualifications za AFCON, unaona kuna Uganda na nafasi kubwa na sisi kama tutamfunga Ethiopia tunakuwa kwenye mazingira mazuri. Lakini ukienda ukanda sijui wa WAFU kule kuna timu zina challenge nyingi tu. Ukienda UNAFIC kule kuna timu zina challenge nyingi tu. Lakini kwa East Africa hapa bado kumekuwa kuna changamoto kubwa mno na ambayo pengine namna ya kuongoza soka letu, hata ligi zetu hapo ukiziangalia bado ni ligi ambazo zimekuwa zina changamoto nyingi. Yaani sasa hivi ligi angalau unaweza kusema inapiga hatua kubwa ni Tanzania. Unaweza kupata picha hata kwenye michuano ya club level, timu za Afrika Mashariki namna ambavyo zinapata tabu. Ni Tanzania tu sasa hivi ndio unazungumza ndio zimekuwa zina challenge Afrika robo finali, baada ya hapo tunaondoshwa, maisha mengine yanaendelea. Lakini hizi timu zingine ambazo zinazunguka au zinatengeneza Afrika Mashariki Huwezi kuwaona hata kwenye hatua ya makundi, labda Al Hilal ya Sudan. Baada ya hapo hatua ya makundi wao wanaishia hapo, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo Afrika Mashariki bado kuna changamoto kubwa mno ya namna ambavyo tunatengeneza timu ambazo zitakuja kuchallenge moja kwa moja, iwe ni kwenye club level, iwe ni kwenye hizi timu za taifa ambazo sasa hivi tunaelekea, tuko kwenye kalenda hiyo. Ndio maana unapata picha ni timu mbili tu ambazo zinaonekana zina nafasi ya kuqualify kwenye michuano ya Afrika.
Asante, mimi nikushukuru kwa muda wako Danya Junior Cambiaso.
Bana, shukrani sana, nimefurahi kuzungumza na Bwigane leo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Mambo mazuri.
Asante sana.